Mumetupatia soko 1116. Ya kwanza ikiwa ni Uthiru, ya pili ikiwa ni Kiambaa, ya tatu ikiwa ni Kahuho, ya nne ikiwa ni Gikuni, ya tano tumepata King'ero, na ya sita ni ya Wangige milioni 400. Tuko chonjo, hatuko chonjo? Nauliza, tuko chonjo, hatuko chonjo? Your Excellency, na kupongeza kwa kazi ambayo sisi umetufanyia kama wanakabete. Sisi hatuwezi kulalamika kwamba national government haifanyi kazi hapa Kabete. Ni mambo machache tu, Your Excellency, ningependa kukuomba. Ukweli ni kwamba shule zetu tunatengeneza na tunaendelea kutengeneza. Ukweli ni kwamba barabara zingine tunaendelea kuweka kabro. Lakini Your Excellency, hawa watu kuna mambo kadhaa ambao wamenituma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua ukweli, Your Excellency, hawa watu wanajua ukisema neno tu hiyo mambo itafanyika. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo akuja aseme neno moja tu na hiyo mambo yote ifanye nini? Jambo la kwanza, tuna barabara yetu ya Mararo. Mararo tayari imefanyiwa tendering, imebaki kupatiwa award. Sema neno moja tu, hiyo award ipatianwe na next week contractor aingie. Ni sawa hiyo? Jambo lingine, Your Excellency, kuna barabara pia ambayo ni ya kutoka Kamoteine kwenda police station ya King'ero kuingia hivyo, tayari imefanyiwa tenda, imebaki kupatiana award peke yake. Sema neno moja, award ipatianwe, contractor aingie pia kwa site. Ni sawa? Barabara nyingine, kitu nyingine, Your Excellency, pale Karura Kanyongo, na kushukuru kwa sababu tunatengeneza TVET yetu hapo, na tayari Ministry of Housing wametupatia unit 356 ambapo watoto wetu watakuwa wanakaa. CDF nayo nimetenga 10,000 ya kujenga TVET yetu ya Karura Kanyongo. Ukweli ni kwamba naomba kwa bajeti yako, mimi nimetenga milioni 10 ya kutengeneza TVET ya Karura Kanyongo. Serikali nayo imenipa milioni 5. Your Excellency, katika hii budget sema nipatiwe balance yote ya hiyo TVET iweze kujengwa. Tuko sawa? Your Excellency, ya mwisho, Your Excellency, kuna barabara inajiita Odhero Gitaru. Odhero Gitaru. Hiyo barabara inahitaji tu maintenance, inahitaji tu repair. Kwa hivyo Your Excellency, naomba utenge hata kama ni milioni 50, hiyo barabara, hiyo mashimo yote iweze kufunikwa. Ndivyo mlikuwa mmenituma? Kuna kitu kingine nimesahau? Nimefikisha yote? Ya mwisho, Your Excellency, naambiwa na watu wa boda nikwambie, wa boda mko? Boda mko? Wameniambia nikueleze, wanapanga harambee yao kama wana boda, na wamekualika pamoja na His Excellency William Samoei Ruto, muje siku hiyo ya harambee mkuwe wageni wao. Kwa hivyo Your Excellency, mnamkaribisha? Hebu aone. Asanteni sana. Na ya mwisho, Your Excellency, kuna mboda moja ambaye ana bili ya hospitali ya milioni 1, na alikuwa ameniambia ukikuja nikuongeleshe ili uweze kusaidia. Nimefikisha ujumbe, sijafikisha? Nimefikisha, sijafikisha? Watu wa Kabete oye! Watu wa Kabete oye! Nataka nichukue fursa hii GU. Sawa sawa. Kuna timu inaniambia ya GU pia ingependa kuja kutembelea, hata kama ni kwako siku moja wakunywe chai huko Karen.
Timu ya mpira ambayo inajiita GU na ingine hapo pia timu mbili ambayo ingine inaongozwa na Mwaura na ingine hiyo ingine na timu zingine za mpira tutapanga. Ni sawa? Hiyo tuko chonjo. Timu zote tutakaa chini na tutapanga na tutamwalika His Excellency na najua atakuja. Sawa? Wanakabete oye! Wakati huu nataka nimwalike His Excellency the Deputy President akuja aongeleshe. Simameni na mpe nduru. Wangapi wanamkaribisha? Karibu sana Your Excellency.
Haya, haya, haya. Asante, thank you, thank you. Naomba tuketi. Naomba tuketi andũ aitũ mũrĩega. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ngeithiai ngethi cia rĩera, Mwathani agocwo. Bas, asante sana viongozi ambao wamefika hapa. Naomba hiyo vuvuzela ingojee kidogo nigetha tucire. Naomba vuvuzela tafadhali ingojee mpaka tumalize, alafu tupige vuvuzela nigetha twambe tucire. Kana tiguo? Muriega? Mutuire atia? Tuire wega. Asante sana. Bas, wacha kwanza kabisa niseme ni kwa sababu gani tuko hapa siku ya leo. Wakati tulikuwa tunaomba kura sisi zote, MCAs, MPs na kila mtu, sisi pande yetu ya serikali tulisema ya kwamba sisi tunaamini sana na kusaidia kukuza kwa uchumi wa taifa letu tukianza mashinani, ile tuliita bottom up. Tukasema ya kwamba wakati tunaomba kura ya rais na hiyo viti ingine yote, tukasema mkituchagua tutakumbuka wale ambao labda wako katika hali ya uchumi huku mashinani, tujaribu tutafute mbinu za kuwainua ili tupunguze tofauti ya matajiri na wale watu hawana pesa mingi, tupunguze hiyo tofauti. Hiyo ndio tunaita bottom up. Na nyinyi ambao mmeketi hapa, nimesikia ni vikundi vingi, iko akina mama mboga hapa, iko watu ya bodaboda, iko watu ya salon, iko watu ya kinyozi, iko watu ya mikokoteni. Nyinyi ndio mlipiga kura, nyinyi ndio mlipiga kura ile ilipitisha Rais William Ruto. Niguo kana tiguo? Si nyinyi ndio mlipiga kura kwa wingi? Si kura ilinyesha kama mvua kwa sababu ya mahasla? Ndio leo tumekuja hapa kusema hatutafanya vile wanasiasa wengi wanafanya. Wanasiasa wengi wanangojea siku ya kampeni wakati wanatafuta kura, ndio wanakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda, kwa sababu kuna uchaguzi. Anaenda anatafuta vijana wetu wa bodaboda, anawapea reflector jacket ya shilingi 100, na baada ya hao vijana kumsaidia akakuwa mheshimiwa ama akakuwa rais ama akakuwa governor ama MP ama MCA, huyo mwanasiasa anapotea mpaka siku ya uchaguzi hiyo ingine ndiye atarudi kutafuta bodaboda awanunulie reflector. Wanasiasa wengi wanatafuta mama mboga wakati wa kura, wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, wanawanunulia apron ya shilingi 200, wanawatafutia kura, wakipata wanapotea, wanangojea siku ya uchaguzi huo mwingine. Tukasema hatutakubali hii tabia ya sisi viongozi kutumia wananchi Kutafuta kura. Tutasimama na wananchi wakati wa uchaguzi, hata wakati ambao sio wa uchaguzi, wakati wa campaign, hata wakati ambao sio wa campaign, kwa sababu hiyo ndio itatengeneza urafiki baina ya viongozi na wananchi, kwa sababu tutakuwa tumesafiri safari moja. Kwa hivyo tuko hapa katika hiyo ahadi ambayo tulitoa ya kwamba tutasafiri pamoja nanyi, biashara zenu, mapato yenu, riziki yenu ni ya muhimu kama vile mapato na riziki ya matajiri. Kwa hivyo tuko hapa on a very serious business, na kuna watu naona wakiongea huko hata hawaelewi what we are doing, na wanajaribu kuweka hii maneno mzaha na mchezo na siasa duni, na leo tumewaamulia kwa sababu enough is enough. Kama wewe hutaki kusimama na wananchi ni sawa sawa, wachia wale ambao wako tayari kusimama na wananchi, tusimame na wananchi. And this has nothing to do with politics because there is no election. The time for election will come. Ngoja kidogo, nitarudi kwa hiyo mada hivi karibuni. Wacha kwanza niseme hivi, wakati tuko hapa lazima tuwaeleze kama viongozi, ile kazi mlitupatia ya kusukuma maendeleo ya taifa tumefikisha wapi? Na nataka mnisikize kwa makini. I want you to listen carefully kwa sababu sitaki tutoke hapa na hatujaelewana. Tuko hapa kwa sababu miaka 2.5 mlituchagua, mkachagua hii serikali. Wakati huo uchumi, gharama ya maisha ilikuwa imepanda kiasi. Hata sasa bado tunasukumana nayo ipungue, lakini 2022, nataka mnisikize, 2022 gharama ya maisha ilikuwa imepanda vile haijawahi panda tena. Ni kwa sababu vile uchumi wetu ulifungwa kwa sababu ya COVID-19, vile hakukuwa na biashara, hakukuwa na kazi kwa zaidi ya mwaka moja na nusu. Hiyo ndio ilisababisha 2022 wakati tunapiga kura, gharama ya maisha ikapanda kwa jinsi ambavyo hatujawahi ona. Wakati tunasema gharama ya maisha ilikuwa juu, watu wengi wanafikiria tunajaribu kuhujumu serikali ya aliyekuwa rais wetu Uhuru Kenyatta. That is not the case. Sio serikali, ni kwa sababu uchumi uliathiriwa na athari za COVID-19, kwa sababu tulifungiwa kwa nyumba, hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa kwa zaidi ya mwaka na nusu. That is what caused very high cost of living in 2022. Katika miaka 2 ambayo imepita, tumekazana kujaribu kupunguza makali ya gharama ya maisha kiasi, kuma vile tumefanikiwa kiasi, lakini bado tuko kwa hiyo safari. Na wacha niwaeleze mahali tumefikisha hiyo safari. 2022, bei ya unga wa ugali ambayo ilikuwa inagharimu kilo 2 shilingi 240, 250, kupitia mbolea yetu ya ruzuku na sera zingine za serikali tumeteremsha hiyo bei, sasa iko around 150 shillings kilo 2 ya ugali, ya unga ya ugali, kutoka 250 mpaka 150. Na bado tunasukuma hiyo gharama ya maisha iendelee kushuka hata zaidi. Vile vile lita 1 ya petroli 2022 ilikuwa 217. Leo tumepunguza kila mwezi shilingi 2, shilingi 3. Leo iko 174. Imeteremuka kwa zaidi ya shilingi 43.
Na bado tunasukumana nayo iendelee kuteremka zaidi ili tupunguze mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida ambaye anaathirika na bei ya mafuta. Kilo 2 ya sukari ilikuwa 500. Today, 2 kilos of sugar is 340. 1 kilo siku ile ilikuwa 250 ya sukari. Today, 1 kilo is 160. Kwa hivyo tunajaribu vile tuwezavyo kuhakikisha kwamba tumedhibiti bei ya bidhaa muhimu. Na kama nilivyosema, hii sio kitu rahisi. Hii ni safari ya ambayo itatugharimu muda. But I want to assure you, the people of Kiambu, the people of Kabete, and the people of Kenya, we are doing everything possible to stabilize and bring down the price of essential commodities as a way of reducing the burden of the cost of living on the people of Kenya. Number two, tukasema ya kwamba watu wengi katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Kiambu na Central Kenya, ni wakulima. Wanapata riziki yao kutoka kilimo. Ndio umeona tunaendelea kung'ang'ana na bei, tukitafuta bei ya bidhaa zetu za kilimo. Tumeng'ang'ana na kahawa ambayo ilikuwa inatoka 60 shillings, sasa imefika 140, 130, zingine 120, kule Embu imefika 150, inasonga ikielekea 160. From 60 shillings to 150 shillings, 1 kilo of coffee. Majani chai ambayo ilikuwa shilingi 44, tumesongesha kidogo, imefika 64, lakini bado tunang'ang'ana nayo. Tungetaka ifike shilingi 100 kwa kilo, kwa sababu hiyo ndio minimum guaranteed return. Bei ya maziwa kwa mkulima 2022 ilikuwa shilingi 33, 34, 35. Tumesongesha, imefika 50. Factory zingine 53, lakini bado tungetaka iongezwe hata zaidi. Tunang'ang'ana na hiyo bei. Mahali tumeitoa 34, 33, 35, imefika 50, 52. Tungetaka isonge mbele ili mwananchi wa kawaida aendelee kuongeza pesa mfukoni. Kwa hivyo, ajenda yetu ya kilimo tuko nayo kwa sababu wananchi wengi wanapata riziki yao kutokana na kilimo. Vile vile, wananchi wengi katika Kenya na Mlima Kenya ni wanabiashara wadogo wadogo, wachuuzi, mama mboga, watu ambao ni wanabiashara rejareja, boda boda na watu kama hao. Ndio unaona tunang'ang'ana. Kwanza kabisa, tunang'ang'ana kwa wale ambao wanauza bidhaa za fresh produce ama bidhaa ya mashamba. Tunang'ang'ana kama serikali kuu kuwajengea masoko ya kisasa ambao watakuwa na heshima wakati wanafanya biashara. Isikuwe tena ya kwamba akina mama wetu ati wanafanya biashara yao ya kuuza nyanya na mboga na sukuma huko nje, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi, wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio unaona katika Kenya nzima tunaweka sasa hivi masoko 400 ya wanabiashara wetu wadogo wadogo, na ni masoko ya kisasa, yako na vifaa vya kisasa. Soko iko na mahali pazuri pa kuuzia, ndio wanabiashara wetu wadogo wadogo watoke kuuzia bidhaa zao kwa miariro, waingie katika soko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na mahali pa kuhifadhi ile stock ambayo itabaki ya vitu ambavyo vinaweza oza, nyanya, Vitunguu na mambo kama hayo, sukuma wiki, ndio mama akiuza na ibaki katika ile soko. Kuna cold room mahali barafu imewekwa ya kuhifadhi hiyo stock. Mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Hiyo masoko, hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Wacha nione wale wanasema hiyo ni sawa. Katika hayo masoko hapa Kiambu tuko na masoko zaidi ya 21 ambayo tunajenga kwa gharama ya bilioni 2.4 ambayo tunajenga hapa. Hapa Kabete, umesikia mheshimiwa akisema masoko ni sita. Iko hapo Uthiru, iko pale Kahuho, iko hiyo tunajenga pale Muguga, iko ingine tunajenga pale Gikoni, iko ingine masoko ya ile ambayo tunajenga ikiwemo kule King'ero. Kila soko itagharimu zaidi ya shilingi milioni 55. Na ile soko kubwa sana ambayo tunajenga hapa Kabete constituency ni soko ya Wangige ambayo itagharimu shilingi milioni 400, 400 million shillings. Tuendelee na hiyo kazi ya kujengea wanabiashara wetu masoko, ndio biashara yao ipanuke. Tuendelee, tusiendelee? Mnataka wira ama mnataka siasa? Mnataka wira ama mnataka siasa? Mnataka wira? Mnataka wira? Wangapi hapa wanasema wanataka wira? Sisi tumesema hivi, sisi tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Tumesema kazi kwanza, siasa tutapiga siku ya siasa. Usione vile tuko, ufikirie hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wira. Si kazi kwanza, alafu siasa baadaye? Ni wira, si wira, jameni? Tuthie mbere na wira. Turute wira. Wa mundu arute wira. Mundu wira wake warie. Wangapi wanasema wira warie? Wira warie. Bas. Hiyo masoko tunaendelea nayo. Nimesema hiyo masoko sita ya hapa Kabete, ile kubwa itakuwa pale Wangige ambayo ni ya 400 million. Alafu vile vile nasema hivi, unajua sasa wale wanabiashara wataingia hiyo masoko, stock haitoshi. Sasa ndio unaona tuko hapa kujaribu kuwaongezea wapate stock ya kutosha ya kuenda kufanya hiyo biashara katika masoko ya kisasa. Jambo la tatu ni kwamba tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Nĩmwanjigua? Tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Kuna vijana ambao wako na certificate wanaajiriwa katika serikali. Kama vile tumesema, hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu zaidi ya serikali yote ile, kwa sababu katika miaka miwili, 2022 to 2024, tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Hapo awali tulikuwa tunaajiri 5,000 teachers a year. Now in the last 2 years, we have employed between 35 and 40,000 teachers every year. We have employed 76,000 teachers in 2 years. September tutaongeza walimu wengine 24,000 ili total tuwe tumeajiri walimu 100,000.
Tuendelee tusiendelee? Vile vile, sio wote ambao wamesomea ualimu. Kwa hivyo ndio tunasema hii kazi ambayo tunafanya ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, ya kujenga hostels, na umesikia mheshimiwa ametaja TVET yetu hapa ya Kabete, tunaweka 300 hostels, units ya hostels, watoto wetu wapate mahali pa kulala karibu na institution yao. Na hiyo hostels tunajenga katika TVETs, KMTCs na polytechnics zetu zote Kiambu na Kenya mzima. Hiyo program ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, inaajiri vijana kati ya 200,000 na 250,000. So we are creating between 200,000 and 250 jobs through the affordable housing, market construction, hostel construction. Vijana wameajiriwa pale, wengine ni engineer, wengine ni architect, wengine ni plumber, wengine ni electrician, wengine ni fundi wa mbao, wengine ni mason, wengine ni mtu ya mkono. Hata kama hana ujuzi, anasaidia fundi. Tuendelee na hiyo program ama tuachane nayo? Tuendelee na affordable housing? Tuendelee na market construction? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile tumesema vijana wengine ambao hawataki kufanya hiyo kazi ama hawana ujuzi wa kufanya hiyo kazi ya affordable housing, na sio walimu, sio polisi, hawataki kuajiriwa kwa prison, tumewaambia ya kwamba tunawawekea ile tunaita ICT hub. ICT hub ni nyumba ama laboratory ambayo tunaweka kompyuta. Serikali inaweka kompyuta ya bure, inaweka internet ya bure. Vijana wetu wanaenda pale, wanafanya biashara ya mtandaoni, inaitwa e-commerce. Every market we are constructing, kila soko, katika ghorofa ya juu ya kila soko iko na mahabara ya kompyuta, iko na ICT hub. Hiyo ICT hub, kompyuta 100 zitawekwa na serikali, internet itawekwa na serikali. Vijana waende pale, waingie mtandaoni, wawache kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa mitandao, waende pale wafanye kazi ili ya e-commerce. Na kuna kazi zingine ziko pale mtandaoni. Iko kazi ya speech writer, iko kazi ya transcriber, iko kazi ya app developer, iko kazi ya web designer. Hawa vijana wanaelewa hiyo maneno. That's why we are constructing 1,450 ICT hubs across Kenya. Up to now, for the last 2 years, most of our TVETs already ziko na ICT hubs. Tumeweka 272 ICT hubs. We have 1,250 or thereabout hubs to go before we meet our target. So that is what is keeping us busy. Tungetaka vijana wetu wapate kazi kwa ground, kwa mjengo, kwa ICT hub, wengine waajiriwe kwa serikali, ili vijana wetu wasitumike katika kufanya mambo ya siasa ya bure, wakuwe busy. Na vile vile tunajengea wachezaji wetu sports academies. Katika kila county tunajengea vijana wetu sports academies. Right now, the Ministry of Youth and ICT, Youth, sorry, and Sports is going across the country commencing the construction of sports academies to keep our young people busy developing their talent. Na nikiwa hapo niseme hivi jameni, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Njarie? Njarie? Umesikia nimesema vile tumefanya Kama serikali kujaribu kuinua bei ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia na avocado na miraa na ile vitu tunakuza katika Kenya hii na Mlima Kenya. Lakini kuna cash crop ingine ambao sisi watu ya area hii tuko na cash crop ambaye ni talanta ya wachezaji wetu, waigizaji wetu na wanamuziki wetu. Ni talanta si talanta? Ni talanta si talanta? Vile sisi tumesema kama serikali, tumesema kama serikali, vile tunasaidia wakulima wa kahawa, majani chai, maziwa, nyanya, hata wachezaji wetu wa mpira, hata waigizaji wetu, hata wanamuziki, tutawasaidia, ndio hiyo talanta yao iwapatie hela kidogo, wasaidiwe na serikali, ndio pia wakuze talanta yao, watengeneze pesa, waelimishe watoto wao, wajijengee manyumba, wakae kama wale watu wengine, kwa sababu kazi ni kazi. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Mungetaka tusaidie vijana wetu wale wanacheza mpira, wale ambao ni waimbaji, tuwasaidie, tusiwasaidie? Wasaidiwe, wasisaidiwe? Juzi, nataka mnisikize, juzi mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki, kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza Tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa, lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, hana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na macartel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake, isikuliwe na broker. Hata mwanamuziki lazima apate pesa yake, kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni? Mnakubaliana na nyinyi jamani? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki? Niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, lakini wanamuziki wetu wanaendelea. Nemo huyu, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Mungu amempea kipeo ama hajampea?
Amempea.
Si amempea?
Yes.
Mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu?
Yeah.
Mbona aumizwe na wale wanatumia Skiza yao?
Yeah.
Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine ambao wanataka jasho yao ili waelimishe watoto wao. Tuendelee kutetea hawa jamaa? Tuendelee, tusiendelee? Tuwaachilie wadhulumiwe na watu wa Skiza Tune na wale wanaitwa CMOs na mabrokers hapa katikati na wanasiasa waendelee kudhulumiwa hao watu? Tuwatetee, tusiwatetee? Wangapi wanasema tuwatetee wanamuziki wetu? Asanteni sana. Wacha niwaambie jameni, unajua watu wengi hawajajua ya kwamba hii kazi ya deputy president imepata mwenyewe. Watu wengi hawaelewi. Sio mtu amepata kazi, kazi imepata mtu jameni. Umesikia? Sio mtu amepata kazi, kazi imepata. Vile tunanyorosha wakulima wetu wapate Bei nzuri ya maziwa, ya kahawa, ya majani chai. Tunasema hivi, hata wachezaji wetu, waigizaji, wanamuziki wapate haki yao kwa sababu ya talanta ile Mungu amewapatia. Tuendelee kupigana na mabrokers na cartels, wale ambao wanaumiza vijana wetu. Na nimeona watu wengine wameanza kuwatukana ati walikuja kuona Deputy President wa Kenya. Iko makosa gani wanamuziki kukuja kulilia serikali ndio haki yao isipotee na wasiibiwe intellectual property yao? Iko makosa kweli? Kwani iko Deputy President mwingine? Mimi nitaendelea kutetea hao watu, wapende wasipende, mimi natetea hao watu. Alafu niseme hivi, unajua sisi wanasiasa tuko na tabia ya kujipenda, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na nguvu. Kazi yetu ni kutumia watu wadogo, watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. Hutaki asaidiwe, hutaki apate hela kidogo ya kuongeza stock, hutaki mwanamuziki ajiweze, ndio akae hapo akikuimbia nyimbo ya kukusifu wewe kama wewe ni Mungu. Sisi tumesema hivi, kabla mwanamuziki aimbe nyimbo ya kusifu mwanasiasa, awe amepata hela yake ya kutosha, apeleke watoto wake shule. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Before a musician is paraded to sing praise songs for a political leader as if he is a god, they must first be empowered to get enough resources to take care of their children and also to make sure they benefit from the talent God gave them. Ni sawa, si sawa? Sawa, si sawa? Andũ aitũ nĩ mwanjigua? Time is over. Hakuna wakati sasa wa kusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop. Mpaka kwanza haki yenu ipatikane. Mpaka tuwatetee kwanza mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa? Si tunatetea majani chai? Si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya Deputy President nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na hao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujue utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wewe unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane, my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona uwaambie, mkiwaona muwaambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah.
Tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. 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 Ile bidii tunataka tuona kiongozi wote wakiweka, viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na hao watu waambiwe, hao watu waambiwe wameguza live wire, my friends. Hii ni live wire, my friends. Sijui kama mnanisikia. Si, nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane, tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Eh? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids. Yeah. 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 So mimi mtu asinipigie makelele, my friend. Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jameni, si muliniona Hague? Si muliniona Hague nikijaribu kutoa Uhuru witu? Eh? Nĩmwanyorire kũrĩa Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na Mzee Kenyatta na Mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta, ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu tunahitaji ili tuhakikishe ya kwamba ajenda ya mwananchi imesonga mbele. Kwa hivyo Pole kidogo, nimechapa kidogo kwa sababu unajua kuna watu wametuzoea. Watu wametuzoea hapa and they don't know us. They don't know us. Hawajui sisi ni nani. Eh? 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 Wacha nimalize niwaulize watu wetu. Si wakati wa Mzee Kenyatta uliona hii dunia yetu ya Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mzee Kenyatta sisi zote, Wagikuyu, Waembu na Wameru. Niguo kana tiguo? Wakati wa Mzee Kibaki sisi zote hii Mount Kenya tulisimama nyuma ya Mwai Kibaki. Wakati wa Uhuru Kenyatta sisi zote tulisimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Saa hii kwani kuna makosa nikisimama hapa? Iko makosa? Iko makosa? Wacha nione wale wanasema hakuna makosa, hakuna makosa, hakuna makosa. So tuheshimiane tu, tuende polepole, tuheshimiane, tuache kukosania heshima. Eh? Nyinyi mliona kule Lamu watu wetu walikuwa wanaumia huko na Al-Shabaab. Mimi nilienda nikaishi huko for 6 months mpaka ile shida ilikuwa Mpeketoni na wale, ile shida ya Lamu mpaka ikaisha. Nikaenda North Rift kupigana na bandits, nikaenda North Eastern. So hakuna kazi sijafanya. Kama nimepigana na terrorist ya Al-Shabaab, nitashindwa na mtu mmoja wawili hapa, watu cartel tu, cartel ya mtu mmoja wawili? Ah, bana, bana, bana. So leo kwa sababu nimeongea sana, wale wenzetu ambao hawajaongea, nitawaomba wasiongee sana, wafupishe, ndio tuchangie vikundi vyetu. Eh? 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 Ateke. Yaani, eh? Eh? Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Asante sana, God bless you. Basi, wakati nilikuwa nakuja hapa, niliambia rais tuko na program ya kusaidia hao wanabiashara, na hii sio program ya pekee. Tuko na ile ingine inaitwa Nyota Program. Nyota ni program ya serikali ya kutafutia shilingi 50 kwa ile biashara ndogo, kwa kila ward biashara 70. Tunazipea 50,000 biashara ya kinyozi, ya mama mboga, ya saloon, ya catering, ndio wapanue biashara yao, hata hao wakae kama wale watu wengine. Lakini wakati tunangojea, as we wait for the rollout, which we have begun this month, we are also raising resources to assist groups to be able to do their micro and small businesses. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo, rais ameniambia niwasalamie, nimsalamie, nisalamie rais, nisalamie rais. Wacha nione salamu ya rais, wale wananituma salamu ya rais. Niko na swali ingine, niko na swali ingine. Mungetaka rais arudi hapa Kiambu? Rais akuje asikuje? Akuje asikuje? Kwa maendeleo yetu ya barabara, ya stima, ya maji. Wangapi wanasema rais akuje atutembelee hapa Kiambu? Swali la mwisho, swali la mwisho ninauliza hivi, mungetaka rais asaidie hii vikundi na pesa kidogo ya kusongesha biashara yao?
Rais achange asichange? Achange asichange? Wangapi wanasema rais achangie vikundi vyetu hapa? Basi, kwa hivyo rais amenituma na amenipatia shilingi milioni 3 nilete kwa vikundi vyetu hivyo. Mumepokea salamu ya rais? 3 million. Alafu mimi kama deputy president nichange nisichange? Nitoe nisitoe? Hata mimi nichange? Wangapi wanasema hata deputy president hata yeye achange? Kwa hivyo, kwa sababu ya amri yenu, kwa sababu ya amri yenu, amri ya wananchi, hata mimi nimetoa milioni 2. Wacha sasa, wacha sasa niwaite viongozi ambao hawajaongea, weke hiyo pesa hapo. Wekeni hiyo pesa hapo, 5 million. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Wale viongozi wengine, dakika 2 salamu, dakika 2 unatoa pesa. Dakika 2 salamu, dakika 1 unatoa pesa. Tuendelee, tusiendelee? Wapi nduru ya Wamacukuru? Wapi nduru ya Wamacukuru? Wamacukuru alikuwa ameongea. Wamacukuru alikuwa ameongea, atoe pesa. Mheshimiwa Wamacukuru, eh? 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 1 million shillings. Ulikuwa umesalimiana. Wacha sasa, wacha sasa nimuite kiongozi.
Naibu wa Rais, sababu umetupea dakika 2, wacha hata mimi nitoe mchango wangu wa shilingi milioni 1.
1 million shillings, wapi nduru ya Kimani Ichung'wah?
Nikishatoa pesa, Mheshimiwa Naibu.
Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Icio ni ciigana? 1 million shilling. Yote ni ngapi sasa? Tatu, mbili, moja, moja. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Tuendelee, tusiendelee?
Mwauga tuthiĩ na mbere. Mbeca ciũke. Andũ aitũ, mbeca ici rĩ, nĩcio ũraigua ikĩrakaria mũndũrũme ũngĩ warĩ na wabici ta ĩrĩa Kindiki enayo, na rĩrĩa arĩ wabici ndatũreheire mbeca. Ndatũreheire. Rĩu mbeca iria tũramũreha, hiyo pesa.
Ni watoto wetu, kweli si kweli? DJ Fatxo ni mtoto wetu. Wanja Asali kwanza ni mtoto wetu wa hapa Nderi, hapa Kikuyu. Ngaruiya na arĩa angĩ wote hawa wanamuziki, tafadhali usiwache kuwasaidia. Tunajua hawa wanamuziki wameumia miaka mingi, na vile ulikutana na wao juzi, wakakuja wakakuongelesha, uwasaidie, sababu tulikuja kwao wakati wa siasa, tukatumia wanamuziki, wakatuimbia, wakaentertain sisi na tukapata kura. Si ni haki pia tuwasaidie? Kindiki awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Amasaidie. Na tuliwaambia, nĩmũkũririkana andũ aitũ, twamwĩrire kazi ni wĩra ni wĩra, hata kazi ya uimbaji ni kama kazi ya uimbaji ni kazi. Tafadhali, tunataka tuulize Deputy President, protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi, linda biashara yao. Biashara ya Fatxo, biashara ya Wanja, biashara ya Ngaruiya, biashara ya Samidoh ni biashara kama ile biashara yangu na kama biashara yako. Nĩguo kana tiguo? Tusiwe na nafasi, naibu wa rais, mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema ati wakienda kwa club, ati club ifungwe. Tunasema ati mwanamuziki sababu ametembelea deputy president, ati akicheza muziki kwa club, hiyo club ichomwe. That is wrong and we must not allow incitement against our children who are working as musicians. Wawe ni hapa Mount Kenya ama ni wa pahali pengine yote. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.
Thank you. Bas, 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 bas. Tulie. Kunaendanga namna hiyo, msijali. Hii mambo inaendanga hivyo. Hakuna shida, tutulie jameni. Wacha nimuite Mheshimiwa Oreko. Mheshimiwa nani mwingine akuje? Nani anakuja? Nani anakuja? Wapi nduru ya Alice Ng'ang'a? Wapi nduru ya Alice Ng'ang'a? Bas. We Mike. We Mike.
Wana Kabete oye! Ngumi mbwekse mbwekse, ni aje, ni aje, ni aje, mko aje? Mũrĩ akwa wega? Tũraigire mũthenya wa ũmũthĩ ni wa bottom, bottom. Vijana mbogi ya nduthi mko aje? Mbogi ya mpira mko aje? Jeshi ya Mama Shimba mko aje? Mko sawa sawa? Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩ ũndũ wa empowerment 500,000 Kenya shillings.
500,000, 500,000. Wapi nduru ya Alice Wang'ang'a? Asante.
Sana.
Next. The next one, mwingine akuje. Ule mheshimiwa ako karibu. Mheshimiwa Kawanjiku. Wapi nduru ya Mheshimiwa Kawanjiku jameni?
Kabete hoye! Kabete hoye! Bwana Yesu asifiwe. Kabete nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ. Muone Deputy President. Oke amũnyitĩrĩre. Oke athondeke biashara cianyu. Oke achangie. Aendelee asiendelee? Kindiki aendelee asiendelee? Kabete, nyinyi mnataka William Ruto hapa akuje awasaidie pia, apeleke biashara zenyu mbele. Hata sisi tumejitolea siku ya leo tukuje tushikilie biashara zenyu. Na Your Excellency, tukuambie hii kazi umeanza ya kusukuma wanabiashara, ya kusukuma mama mboga, usiache, uendelee nayo kabisa. O ta ũrĩa karagita kamenagĩrwo hunyũ Mũtigakamenere hunyu gaka gekurima kurima, ndio tupate barabara, tupate masoko, tupate mashule, tuendeleze Kiambu yetu mbele na Mount Kenya yetu mbele. Asanteni sana.
Asante sana.
Hata mimi nimetoa 100,000 shillings.
100,000, wapi nduru ya Kawanjiku? Next. Next.
King'ara.
Mheshimiwa Boro Kahangara, oh, King'ara. Mheshimiwa Simon King'ara wa Ruiru. Wapi nduru ya Simon King'ara? Yes, Mheshimiwa.
Watu wa Kabete hamjambo? Watu wa Kabete hamjambo? Asante sana Deputy President. Umefanya jambo la maana sana ambao hujajua. Na munisikize kidogo tafadhali. Mimi mbunge wa Ruiru, pahali kuna watu wengi sana. Wacha niwaambie ile kitu imefanyika. Kitambo tuanze huu mzunguko. Munisikize tafadhali, mimi mtoto wenu. Kitambo tuanze huu mzunguko, Deputy President alituita kwake kwa ofisi. Akatuambia Kiambu haiwezi endelea kama nyinyi hamko katika kongamano moja. Makofi kwake. Na ndio sababu ukiangalia pale wabunge wote wa Kiambu wako hapa. Makofi tena. Nyinyi mlichagua sisi tukakae kwa ofisi au tuje mashinani? Nyinyi mlichagua sisi tuje mashinani au tukae kwa ofisi? Si basi mpige makofi mazuri, tumetokea. Na huo ndio utakuwa mwelekeo wetu. Sisi tutakuunga mkono. Umetufundisha vizuri. Sisi hatukuchaguliwa kwa ofisi, tulichaguliwa mashinani, si ndio?
Yego.
Nitamaliza niwaambie hivi. Na haha ngwaria na Gĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ Gĩkũyũ wega. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, ndamũthaitha mũtikareke kĩndũ kĩmũhĩtũke nĩ ũndũ wa kanua kanyu. Na waomba ndũkareke kĩndũ gĩkũhĩtũke nĩ ũndũ wa kanua gaku. Hingo ciothe ũkĩaria ũkoria he kĩndũ ndĩrate, tondũ ithuĩ tũkwenda gũkorwo na kanyamũ mũhuko. Ta rĩu korwo ndiuma na kanyamũ mũhuko rĩ, ingĩarehe kĩ? Asante. 100.
100,000, makofi, makofi. Next. Wapi nduru ya Mburu Kahangara? Wapi nduru ya Mburu Kahangara jameni? Karibu mheshimiwa.
Ndakabete mũrĩega? Tageithia yugo cia rĩera-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Andũ a Kabete, ũmũthĩ tũkĩte gũkũ twĩna Deputy President nĩ ũndũ wa empowerment. Hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa twaragia ũhoro wa bottom up. Atĩ twaugaga atĩa? Bottom, bottom, bottom nĩ kuga twendaga kuoya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, na twarĩkagia tũkauga atĩrĩrĩ, pesa mfuko, pesa mfukoni. Tũkĩte nĩ ũndũ wa kũhingia kĩrĩko kĩu, bottom up, pesa mfukoni, tondũ mũndũ ũcio tũrenda kũnyitĩrĩra mama mboga wa bodaboda, mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩ, hau nĩho tũrĩ. Ngĩrĩkia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩkuo nĩ ithuĩ twathurire. Githĩ inyuĩ mwathurire wa macukuru? Nĩ inyuĩ mwatũthurĩire president? Kĩrĩa kĩho andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩgetha yone mbeca cia gũtũrutĩra wĩra, ithuĩ wananchi nĩ ithuĩ tũrutaga igoti. Wagũra cumbĩ ũtinagio ndururu, wagũra cukari ũgatinio mbeca, wagũra maguta ũgatinio mbia. Mbeca icio cioyagwo igekĩrwo kĩondo kĩmwe, igacoka ciuma nini ĩgatuĩka bilioni, ĩgoka gwaka bara cia Kabete, ĩgoka gwaka thoko cia Kabete. Andũ aitũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩkĩre mbeca kĩondo ciakinya kũgaywo tũkehũgũra? Nĩ mũkwenda tũgaye mbeca cia thirikari, tũnyitanĩre na Deputy President, tũikare na president na wa macukuru, tũgaye mbeca cia thirikari, tũrehe maendeleo thĩinĩ wa itũra ritũ. Nĩ wega, Ngai amũrathime. Thank you very much.
Thank you.
Na mimi naongeza 100,000.
100,000. Thank you very much.
Thank you.
Wapi nduru ya Anne wa Muratha jameni? Wapi nduru ya Anne wa Muratha?
Andũ a Kabete mũrĩega? Mũrĩega andũ a Kabete? Njeci mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Itanathiĩ na mbere andũ a Kabete, itanathiĩ na mbere, he mwanake ũretwo Allan Ngũgĩ wa kũrĩa Nyathũna ũrahũrĩire thimũ arahe rũgano rwake, na niĩ ta maitũ wa kaunti ndĩrauga ona tũkĩaragia ũhoro wa bottom up ngũmĩrehe gũkũ ĩ gĩko nĩ ũndũ wa Allan Ngũgĩ, mũtwarithia wa nduthi na yake nĩ ĩrairwo, rĩu arendaga kuoya nduthi ĩngĩ ya thirĩ na nĩ arĩhĩte tũbeca tũnini, na niĩ ta mama kaunti ndauga ndekũrĩha rũni rũu, ngũmũrehera nduthi njerũ.
Kĩharo oro rĩu. Na tũgĩka ũguo kairerehwo, tũthikanĩrĩriei andũ a Kabete. Tũgĩka ũguo nduthi ĩkĩrehwo kĩharo. Allan Ngũgĩ, Allan Ngũgĩ, ũke haha Deputy President amuone nĩgetha tũrĩkie.
Wapi makofi?
Allan Ngũgĩ we mwene oke haha Deputy President amuone yehere kĩharo nĩ ũndũ wa mahinda. Allan Ngũgĩ wĩkũ? Mwanake ũyũ aranjathire na thimũ. Ũka please, ũka Ngũgĩ. Mwanake ũyũ aranjathire na thimũ, nduthi yake ĩiyĩtwo. Andũ a Kabete, mwanake ũyũ ndamũrehera nduthi njerũ. Tũthikanĩrĩrie tondũ president na deputy president matwĩrĩte no mũhaka tuoe ciana kuma thĩ tũcikinyie igũrũ. Jeci mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Na wa mũico, chairman wa timu cia mĩbira, ĩno githĩ tiyo bottom up?
Yes.
Atumia a Kabete, deputy president agĩrĩirwo nĩ kũinũka akĩmenyaga ũũ, mũthikĩrĩrie, atĩ kũndũ kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu ciana irarĩa thĩna na itarĩ mawĩra, kũrĩa kwĩna nyingĩ biũ nĩ gũkũ. Nĩguoi atumia a Kiambu ciana iria nyingĩ ciĩ harĩa Wangigĩ. Rĩu mũkwenda ciana ateti matũra mokaga hau gũcihe merĩ? Githĩ ciana icio mũtirerwo iroka kũrutwo thĩna-inĩ? Ũgacoka ũkaigua mũndũ agĩũka kuga atĩ anga mekwo atĩa na mwarĩrio mũtikwenda kũigua. Ndamũthaitha ta mama kaunti, tafadhali andũ a Kabete, mũthikĩrĩrie wega. Mũndũ akĩingĩra, mũndũ wothe wa Kiambu etagwo Mũkabete. Meaning ĩno nĩyo entrance ya Kiambu. Rĩrĩa ciana irarĩa thĩna na moka mwanake ũcio ahũrĩire thimũ arĩrĩte maithori maingĩ mũno, akĩenda ndĩmuongerere ngiri 20, ona ndoĩ ngũmũrehagĩra nduthi. Ndamwĩrire ndekũrĩha thirĩ, ngũmũgũrĩra nduthi. Anake a Gĩkũni nao marenda mĩbira. Chairman wa mũbira ekũ? Ekũ chairman? Chairman wa andũ a mũbira ũka haha. Ekũ? Chairman wa andũ a mũbira nĩ ũyũ? Haya, nĩ ũrĩkũ ũrahũrĩire thimũ? Haya, sawa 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 sawa, nĩgetha tũnyihie maũndũ macio. Chairman wa andũ a mĩbira, mũbira nĩ 2,000, na tondũ ona maumĩra chairman aingĩ, ngwĩta MP wa Kabete oke athathaũranie nĩ ũrĩkũ. Mĩbira ĩgũrwo 10 rũciũ manengerwo. MP wa Kabete ũka ũthathaũranie ndeto icio.
Haya, asante.
Ama ni nani chairman? Aya, thank you. Chairman nĩ ũrĩkũ?
Bas.
Ũrĩkũ? Ũyũ nĩ ekũrehe mĩbira 10 ya andũ othe. Thank you mũno, na ndagũthaitha nĩ ngoka kũmĩona Sunday nĩgetha ndware riboti atĩ nĩ mũrahũra mĩbira na ũgũre mĩbira ĩ cash. Asanteni sana. Na wa mũico tondũ deputy president e haha, githĩ ĩyo tiyo empowerment? Ĩyo nĩyo ĩtagwo empowerment. Na andũ arĩa matarutete matahotete gũkinyĩra maũndũ ma thirikari, tũthikĩrĩrie wega, tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa marekwo, tũkinyanĩrie. Wa mũico, deputy president e haha, ngwenda kũmũririkania, ta thikĩrĩriai andũ a Kabete, na haha tũraria na mĩheehũ, twarie na mĩheehũ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ muona andũ arĩa othe me hema ĩrĩa, nginya niĩ na deputy president tũrĩ arĩhĩre medical cover nĩ thirikari. President acoka agatwĩra atĩrĩrĩ, tũtinio mbeca itanyihĩire 30,000 ithuĩ, nĩgetha we wa mboga weyandĩkithia SHA nawe ũcoke tũkũrĩhagĩre na mbeca icio ciĩ citũ. Nĩ tũreyandĩkithia, nĩ tũkwĩyandĩkithia SHA. Arĩa mareyandĩkithia guoko igũrũ ũguo. Thengiũi mũno, Ngai wa muoyo amũrathime.
Thank you.
Deputy President ye sawa, mũrauga kuo sawa sawa.
Yes, sawa. Yes, sawa.
Na niĩ nĩ ndatindĩka empowerment na 100,000 shillings.
100,000. Thank you very much. Asante. Wacha the next one.
Thank you.
Mheshimiwa Gigi Kagombe. Wapi nduru ya Gigi Kagombe, Gigi Kagombe? Gigi Kagombe, Gigi Kagombe.
Kabete! Kabete! Kabete mwekuo. Kabete! Cuba eh!
Gĩkoni ĩ? Wangigĩ ĩ? Mwĩkuo? Mumĩraga ũũ? Kana nĩ tondũ kwĩna kĩbeti hihi, kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ mwangenia mũno. Na mimi nataka kukwambia naibu wa rais, nimesikia kuna kitu umesema ati mtu mwingine hapo aende nyumbani kwake. Kũu nĩkuo kũũru makĩria, nĩ ekũhũrwo nĩ mũka. Tigana nai nake 100,000. Asante sana.
Thank you very much. Wapi makofi ya Jiji Kagombe? Next, next. Huyu anaitwa Jane Kagiri from Laikipia, Mama County wa Laikipia. Wapi nduru ya Jane Kagiri jamani?
Andũ a Kabete, Bwana asifiwe. Yule ananiona anisalimia hivi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wangeci Kagiri kuma Laikipia County, na wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gũthura atongoria bata. Mũgĩthura mheshimiwa wa macukuru wokire mbunge gũtũthomithia ũrĩa mbunge ikaragwo. Mũgĩthura mheshimiwa wa Mũratha nake ũkaga gũtũtara na gũtuonia ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Andũ a Kabete ngũmwĩra ũndũ ũmwe, ibuku-inĩ rĩa Ciĩko ndaimono ciathiĩ kũrutwo cioririe Jesu nĩ tũmũĩ, Paũlũ nĩ tũmũĩ, we wĩũ? Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda kũmũririkania William Ruto nĩ tũmũĩ, bara nĩ atũreheire. Mheshimiwa Kithure Kindiki nĩ tũmũĩ, empowerment nĩ okĩte. Mheshimiwa wa macukuru barabara nĩ athondekete na ciana nĩ arathomithia. Mheshimiwa wa Mũratha nake nĩ aratũrutĩra wĩra. Niĩ ngamwĩra mũthikĩrĩrie andũ othe, no mũririkane kũmoria ĩwe watũrehera kĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Jane Kagiri?
Asanteni sana.
Thank you. 100,000 weka hapo kwa kikapu. Thank you Mheshimiwa. Next.
Haya, haya, Your Excellency, nilikuwa nimeongea.
Huyo anaitwa Machua, mbunge wa Kiambu Town.
Nĩngũmũgeithĩtie, Your Excellency, mimi natoa 100,000.
100,000. Thank you very much.
Asante sana Your Excellency, mchango yangu ni 100,000. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mimi naitwa Maina Karobia, mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Your Excellency, sisi kama watu wa Kiambu ambao ni watu wa bidii, tunakushukuru sana kwa sababu tuko na soko 27 ambazo mnatengeneza hapa Kiambu. Tuhũrĩre thirikari ĩno makofi. Your Excellency, barabara za Mau Mau tunaona imesukumwa ikafika mpaka Kagwe Junction. Sisi tunashukuru hii serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya Kithure Kindiki kwa bidii ya maendeleo ambayo tunaona katika kaunti yetu ya Kiambu. Mungu abariki na mũreme gwĩkumia andũ aitũ a Kiambu. Ngai amũrathime.
Wacha nimuite sasa Mheshimiwa Kiragu wa Limuru, Engineer Kiragu.
Andũ a Kabete mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithi nyingĩ kuma Limuru, ngeithi aitu. Ĩĩ, ndaigua andũ angĩ makĩnjĩta Thubana, no sawa, ĩyo nĩ yakwa. Mimi niĩ ndamũrehera ngeithi kuma Limuru na nĩ mũramenya nĩ tũriganĩtie na inyuĩ, thĩna wanyu no thĩna witũ. Na nĩ nderire Deputy President mũthenya ũngĩ, thĩna wa Limuru na Kabete ũhoro wa maĩ no mũhaka twende ithuĩ na thirikari nawe tũteithie, tondũ andũ arĩa angĩ manyuaga maĩ Nairobi, maumĩte Kiambu, makauma Nyandarua, no ithuĩ mwena ũyũ wa rũgongo twĩna thĩna. Deputy President, ni vile tu nilikuwa nasema hawa watu wa na Limuru na sisi na Lari, haja yetu sana, tungetaka utuangalilie mambo ya maji, ndio sisi tuwe na maji na tuwe na vile tunaweza kujisaidia. Ndetiguo hau na barabara citũ iria ciothe ikwamĩte nacio ciambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Ndĩtiguo i na ĩni ona thitima arĩa matarĩ nao magĩe, na ciana citũ iria itarĩ na mawĩra cione mawĩra. Deputy President, mimi nimekuja na 100,000.
Thank you, 100,000. Thank you very much. Mheshimiwa Mwaura. Mheshimiwa Mwaura. Proceed, proceed. 2 minutes.
Mwathani agocwo. Mũrĩega. Geithioi nĩ mũthũngũ wa Rũirũ, geithioi, geithioi, geithioi. Nĩ mwendete njamba ĩno? Ĩti njamba. Deputy President witũ, nyoniai na guoko nĩ mwendete, mwendete, nĩ mwendete. Andũ aitũ, niĩ nĩ niĩ Isaac Mwaũra, mwaria wa thirikari. Na ndaria thirikari nĩ ĩreka atĩa? Rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ, no ũgĩtige gwaku gũkĩrugwo ũthiĩ kwene kũhoya irio. Ĩtiguo? Tũkĩte haha nĩgetha tũmũrehere kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ, tondũ thirikari ĩno nĩ itũ. Nĩguo kana tiguo? Tondũ nĩ ithuĩ twamĩikĩirie ku. Nĩguo? Na kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri gwekete atĩa? Kworire tene. Na kwaranĩria nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwendana. Kwaranĩria nĩ gwĩka atĩa? Koguo ndamũthaitha andũ aitũ, no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria nĩgetha tũthiĩ o mbara nginyo o mbara nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Kana atĩa?
Nĩguo.
Maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire nĩ manjĩtie kũhinga. Nĩ mũronire president wiki ĩyo ĩrathirire, ĩno ĩrathirire nĩ arahingũririe nyũmba kũrĩa Mũkuru. Ona gũkũ thĩinĩ wa Kiambu hena nyũmba irakwo. Warora okorwo nĩ kahũa gaitũ rĩu nĩ gacokete wega ciringi 148 harĩ kiro. Warora wega okorwo nĩ maũndũ megiĩ bara, na Deputy President nĩaiga wega twĩna 175 billion cia gwaka mabarabara maitũ. Ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa thirikari tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ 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 kahora karĩ indo na haraka haraka haina Na ngoja ngoja umiza matu.
Baraka. Matumbo.
Koguo ndikwenda kwaria makĩria ya ũguo. Nĩ tũkenete nĩ gũkĩrwo, nĩ tũkenete makĩria.
Ndio. Kabisa.
Oyai na moko mũnyonie ũguo, mũnyonie ũguo.
Thank you. Thank you very much.
Nĩ ndaheana 50,000. Asante sana.
50,000. Haya. Bas. Bas, wapi PS wa barabara? Ngoja, ngoja PS. Huyu sio mwanasiasa. Hata kama umepanga kusema kitu, huyu sio mwanasiasa. Huyu anaitwa Engineer Mbugua. Huyu ni PS wa Fara. Na nimemleta hapa kwa sababu nilijua mtaniuliza barabara. Mlitaka Deputy President akuja hapa muulize barabara, alafu niwaambie ndio. Hapana, lazima nitoke hapa na jibu. Ule anaitwa Wamashukuru, Mheshimiwa Wito, ameomba barabara ya Mararo, niguo kana tiguo? Ameomba barabara ya Kamutini, si ndio? Na pia ameomba pesa ya kumaintain ama kurecarpet Uthiru Gitaru, eh? Na barabara ya Foxmith, barabara tatu, na hiyo maintenance ya Uthiru Gitaru. Ndio tulisema wera warie. Mimi sasa nimemwagiza PS hiyo barabara tatu ya Mararo, ya Kamutini, ya Foxmith na hii ya Uthiru Gitaru itengenezwe, ndio watu ya Kabete wakumbuke siku Deputy President amekuja akaomba barabara hapa kwao. Hiyo ndio mambo mnataka? Hiyo ndio mambo mnataka ama mnataka mambo ingine? Si ni barabara zetu na masoko yetu. Kwa hivyo Mbugua, those are instructions na kupatia kwa niaba ya rais. Make sure you get 50 million for maintaining Uthiru Gitaru, and also you look for money in this budget utengeneze hizo barabara tatu. Wapi makofi ya PS Mbugua jameni? Salamia. Na ni mtu ya Kiambu. Oh, Mbugua kwao no huko Kiambu. Na upatie hao vijana kazi.
Andũ a Mũgũga gwitũ mũrĩega, andũ a Mũgũga mũrĩega, andũ a Kahuho mũrĩega, ĩ andũ a Cura, ĩ
Nginya ona Mũthũre, ona Wangigĩ, nginya kũrĩa gwĩtagwo Kang'ora, ĩ gwitũ Nyarũgũmũ, kana mũtiũĩ Nyarũgũmũ gwitũ, ĩ Kĩambaa, nĩ ndona mwĩ gũkũ. Your Excellency, nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtanio nawe mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ macio wanjatha ngwĩka as instructed. Na tondũ wauga wega niĩ ndirĩ mũteti, andũ aitũ a Mũgũga nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni maitho-inĩ manyu, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria marĩa matigarĩte. Githĩ tiguo?
Yes.
Na nda support Mheshimiwa Your Excellency harambee yaku bottom up na 200,000.
Ndio. 200,000. Wapi makofi? Sio PS ni mtu mzuri? Sio PS ni mtu mzuri? Ni mtu mwega. Sawa. Si unaona anasimama na wananchi na pia atatujengea barabara. Wapi makofi ya Mbugua PS wetu hapa? Mimi nawashukuru sana MCAs wetu wa Wave. Kama MCAs wako hapa wa Wave, dakika moja. Nani? Moses Kuria eko. Kuja Moses Kuria, wapi nduru ya Moses Kuria? Wapi nduru ya Moses Kuria?
Andũ a Kabete mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ah, ngeithiai ũguo. Nimefurahi sana. Nimetoka huko Meru kusaidia watu wa huko. Nikasikia fununu ati watu wako Kabete na mimi ndio mwenye Kabete. Si mimi ndio mwenye Kabete? Your Excellency, mimi nilisomea hapa. Hapa chini katika hii university hapa chini. Na hapa Kamuteine kuna mtu alikuwa anaitwa daktari. Alikuwa anauza liquid fulani, sio maziwa, na tulikuwa tunakuja hapa kukunywa hiyo liquid alikuwa anauza hapa hiyo. Si mnamjua daktari? Wale hapo mbeleni. Sasa mimi niko na mambo matatu peke yake. Kanjarie Gikuyu. Tuiguithanie. Undu wa mbere ndimwire ngi njũgĩ ndĩkuagĩra kĩoro, ĩkuagĩra ngirathi-inĩ ya iria. Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Ngi njũgĩ ndĩkuagĩra kĩoro, ĩkuagĩra kĩ?
Iria-inĩ.
Wa mbere. Wa kerĩ, ona mwaga kũrĩa no cikũrĩo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩguo, nĩguo. Andũ a Nyanza matikũrĩa, andũ a Baruya matikũrĩa, andũ a Gĩthii matikũrĩa. Tũtihũthĩre tombo my friend, tũtihũthĩre tombo, nĩguo tũhũthĩre tombo, nĩguo atĩ tume thirikari arĩa angĩ moke marĩe, arĩa matarĩmire, arĩa mataikirie kura, marohe anda magĩcũnga, tũtingĩtĩkĩra. Wa mũico, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ ũrĩa tũreka ũmũthĩ, nĩguo wĩra ũrĩa wĩ haha mbere nĩguo wĩna bata. Kwĩ andũ angĩ maraiga ũhoro wa one term, na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, one term ĩyo no ĩciare mahatha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga ũrĩrĩ gũciara mahatha agathiĩ ũrĩrĩ thikũ igĩrĩ. Ona mahatha magĩaga one term, nĩguo mahatha magĩaga kĩ? Magĩaga kĩ? So kĩrĩa kĩna bata ĩ, onokorwo nĩ one term rĩ, ĩgũtwehera kĩ? Nĩguo niĩ kĩndũ itangĩtĩkĩra nĩ andũ mande ũrimũ na ngoma nĩ indo igĩrĩ twahĩtanirie.
Thank you. Thank you.
Niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ ũikagia maitho kĩ?
Thank you.
Ngai twamũrathime na mwĩke wega.
Thank you.
Mheshimiwa Makamu Rais.
200,000. Wapi makofi? 200,000. Thank you very much.
Halafu we jeshi arĩa matarĩ ikundi-inĩ rĩ, mũnũmĩrĩre ndĩ na kanyamũ kanyu.
Bas, thank you very much. Bas. Huyu ni PS wetu wa mambo ya maji. Huyu ni PS wetu wa irrigation. Etawa Kimotho, mageithie dakika ĩmwe umere kaundu.
Haya,
Wapi nduru ya PS wetu wa maji jameni?
habari ya Wanakabete. Kwa majina naitwa Kimotho Kibani, katibu wa kazi ya irrigation. Your Excellency, Nataka kusema ile kazi ulinipatia juzi nimeanza kufanya. Uliniambia tuende tulete borehole Boga Primary. I'm sure you tulikuwa Thursday na mheshimiwa, na within a month watoto wa hiyo shule watakuwa wanakunywa maji. Ya pili na ya mwisho, ile kazi pia ulinipatia katika constituency ya Thika, tulifanya public participation ya ile mradi inaitwa Ndula Magogoni, na very soon taipeleka kwa advert. Na ya mwisho kabisa, katika Rari kwenye kuja kuwa na maji, Rari escarpment, tumefanya public participation, Your Excellency, na tuka advertise, na very soon we'll call you to come and ground break.
Thank you.
Asante sana, na nimetoa 200,000 kusindikisha wa mashukuru.
200,000, 200,000, 200,000.
Thank you sana.
Thank you very much, PS. Mheshimiwa Kururia. Kururia, Kururia, tafadhali. Mheshimiwa Kururia, haraka haraka tafadhali. Wapi nduru ya Mheshimiwa Kururia jameni? Bas.
Watu wa Kabete, habari zenu? God is good and all the times.
All the time.
Naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North. Na nderwo ndĩmũgeithie nĩ andũ a Gatundu North. Nĩ mwageithĩka? Njũkire na gĩtĩo tondũ wa macukuru twamwĩta gwitũ nĩokaga. Na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona. Nĩ mwendete Deputy President? Ũyũ nĩwe mũtongoria witũ. Nĩ mwendete William Ruto? Ngai wa amũrathime na amwĩke wega, ona niĩ ndaikĩrĩria na ciringi 100,000.
100,000, makofi ya Kururia. MCAs wetu wakuje, tufunge mkutano. MCAs tafadhali, mmoja wenu ataongea. Bas, huyu KT ni MCA wetu, aseme dakika moja kwa niaba ya wengine na aseme majina yao na hao watoe pesa. Tukimaliza ndio twende nyumbani, ama namna gani? Si mnataka tumalize? KT
Aya, nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũkwarĩtie koguo tũtigũtinda tũkĩgweta, no nĩ wega. Mmesikia naibu rais mwenyewe leo ameguruma, ye ako chonjo. Mimi naibu rais, you are my deputy president, na kushikiria na harĩ andũ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga andũ a Kabete, mũririkane tũtingĩũka tũrehe mũtu tũkime keki tũcoke twage kũmĩrĩa. Twamĩrĩa rĩ, nĩ tũkaria thutha-inĩ. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ aitũ, atĩ mwana mũkũrũ na mwana mũũgĩ, baba na mami mahĩtania, ndoraga na nyina.
kabisa.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Bas, haya. Majina tafadhali, because of time.
Majina.
Majina please.
Haya, twĩna Jack Ma kuma kũrĩa Gatuanyaga.
Jack Ma, makofi ya Jack Ma, ametoa pesa.
Haya, ametoa 10,000.
10,000. Thank you very much. Makofi ya Jack Ma.
Joakim kuma kũrĩa Gorifa 10,000.
Huyo wa Gorifa 10,000.
Kamau Boro kuma Kikuyu 10,000.
Kamau from Kikuyu 10,000.
Kongo Smart kuma Kiamwangi 10,000.
Congo Smart 10,000.
Aya, Susan from Thika 10,000.
Susan from Thika 10,000.
Ishembe from Karae,
Shembe from Karai
nominated. Pacifica from Limuru.
Pacifica 10,000.
Mweigu from Keno Ward.
Mwigu from Kino 10,000.
Shiko Moturi nominated 10,000.
Michigan. Shiko Moturi 10,000. Thank you.
Celestine from Thika 10,000 nominated.
Celestine from Thika 10,000.
Jambi from Kikuyu nominated.
Jambi from Kikuyu. Asante waheshimiwa kwa kusimama na wanabiashara wetu.
Kawamboi mwenyewe from Limuru East 10,000.
Thank you.
And Thogori from Gitaru, this ward, 10,000.
From Gitaru 10,000.
And KT Mugoga MCA 10,000.
KT 10,000. Wapi makofi ya MCAs wetu jameni?
God bless you.
Iko directors ambao wamepewa kazi national government. Huyu unaitwa Maina wa Limuru 20,000. Macharia Taki ngapi? 10,000. Governor nani? Mushendu Karimi wa Githongo ngapi? Githunguri wa Kenya Dairy Board 10,000. Mama Mwiko ngapi? 10,000. Na huyu anaitwa Genesia Mugo, chair Kenya Dairy Board ngapi? 20,000. Wapigwe makofi jameni.
Andũ aitũ nĩ ndakena mũno. Thank you very much for your time. I think tumekaa vizuri, tuendelee kusimama pamoja na Mungu atatusaidia tusonge mbele. Mimi sasa natoka hapa nifuatilie barabara zile tumesema na ile mambo ingine ambayo tumesema tufuatilie. Watu wetu wakifurahi, wakipata maendeleo, hiyo mambo ingine wakati wa siasa tutanyoroshana. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩmũkenete? Njoke kerĩ, njoke kerĩ, njoke kerĩ. Njonia ina moko marĩa marauga njoke kerĩ. Thank you very much. God bless you. Let us finish the occasion.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency. Wananchi watukufu, sasa tutulie.